Yes, ni Sead Ramovic akiwa anazungumza na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe mara baada ya matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa Football Club, na mengi yamezungumzwa, pana shaka mengi yamezungumzwa haswa na nini hasa ambacho sasa hivi sasa anakisisitiza Ali Shabani Kamwe ni namna ambavyo ujio wa Dube, lakini pia ujio wa Kibwana Shomari imekuwa ni nuru, imekuwa ni of course wakati nzuri kwa wachezaji wao kuweza kufanya vizuri zaidi. Katika interview hii utaweza, ukitaka kujua hii interview ni ya thamani kiasi gani, angalia jinsi ambavyo pose na namna ambavyo binti mrembo wa TV3 anavyomwangalia Ali Shabani Kamwe kwa mahaba kabisa. Of course jinsi ambavyo anafurahi binti ya watu, it's so amazing, anafuraha na namna ambavyo anamwangalia, I say mimi ndio imenikosha kabisa na imenimaliza kabisa. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo binti ni ngumu kusema labda atakuwa kijana wa watu amemuelewa, lakini to be honest, huyu binti anayeonekana kwenye hii TV ni binti mzuri sana, anaonekana kuwa na sura nzuri sana. Hakika Ali Shabani Kamwe anazungumza na binti anafurahi, it is so amazing, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kijana wa watu ana mvuto, na imekuwa ni interview moja ambayo nimeipenda, si kwa sababu ya point ambazo amezungumza hapa Ali Shabani Kamwe, no, yani ni kwa sababu ya namna ambavyo binti wa watu amekuwa akimwangalia Ali Shabani Kamwe. Anakuambia gusa achia twende kwao ni moja kati ya techniques ambazo Sead Ramovic ameviintroduce katika kikosi hiki cha watoto wa Jangwani. Ni moja kati ya mbinu ambazo anazitumia coach Sead Ramovic. Amekuwa ni kocha hatari, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwasoma wapinzani na kujua namna gani ambavyo abadilishe game plan yake, na hicho kimemsaidia. Ana take selfies na mashabiki, lakini pia ni kocha mzuri tu, kusema tu kweli, ni kocha mwenye uwezo mkubwa. Ameonyesha uwezo wake katika michuano ya CAF, lakini pia anaendelea kuonyesha uwezo wake katika michuano ya ligi kuu soka. So far hajapoteza mchezo wote katika ligi na tunazungumzia ni kocha mzuri. Sasa tunarudi kwenye video yetu pendwa. We mtazamaji wa Ochu TV, utaniwia radhi kidogo kwa namna ambavyo nitakuwa namzungumzia huyu binti. Sijamfahamu kwa jina anaitwa ni nani, lakini to be honest, na nikizungumza tu katika hali ambayo ni positive, this woman is so beautiful, this girl is so beautiful, she is amazing, she has a good look of course, na jinsi ambavyo I said, my God, ngozi yake inaonyesha kabisa ni kwamba ni binti wa namna gani. She is so beautiful to be honest, yani without kuwa na yani ukiachana na masuala ya wivu nini na nini, ukaweka pembeni, ukaweka uhalisia kati, this woman is absolutely incredible and she deserves to be Ali Kamwe's wife. Only that, na hiyo ina make sense. Wanafanana wote, wana kimo kimoja, wana rangi inayofanana, na binti ni mzuri na kijana ni handsome. Is this of course ina define, ina encourage, inamaanisha kitu kikubwa sana. So tukiachana na hayo maswala, tuende kwenye hoja ya msingi ambapo anazungumzia juu ya performance ambayo ni wonderful performance kutoka kwa Kibwana Shomari, Morogoro Finest, na mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mchezo wa leo. Performance kubwa, ametoa assist lakini pia ametoa second assist. Of course amekuwa katika kiwango bora sana licha kwamba alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, lakini ujio wake umeonyesha ni jinsi gani ambavyo anataka kila mmoja anafahamu uwezo waliokuwa nao Young Africans. Kila mmoja anatambua vyema juu ya uwezo ambao wako nao Young Africans. Ni timu ambayo hapana shaka ukitaka kujua Yanga ni timu kubwa kiasi gani, ni timu yenye uwezo mkubwa kiasi gani, wewe kutana nayo Yanga ikiwa katika morali. Kutana nayo Yanga ambayo Max yuko moto, Pacome yuko moto, Aziz Ki yuko moto. Utaomba maji ya moto unywe, mwisho wa siku wakupelekea moto. Inakuwa ni timu tishio, timu hatari, timu ambayo inakuwa haina masiara kabisa inapokuja swala la kutafuta ushindi katika mechi muhimu. Na washindani ama wapinzani wa Yanga katika mbio za ubingwa ambao ni Azam na Simba Sports Club wajiandae kweli kweli kwa huu moto ambao wamewasha Young Africans kwa mechi dhidi ya Mashujaa, namna ambavyo timu inacheza, morali, hamu ya wachezaji ambao walikuwa wamekosa nafasi kwa kipindi kirefu na wamepewa nafasi. Na kueleza tu mshabiki na mtazamaji wa Ochu TV ni kwamba hii inakwenda kuwa ni Yanga tofauti, inakwenda kuwa ni Yanga ambayo ni threat, inakwenda kuwa ni Yanga ambayo ile ambayo ni zaidi ya ile ambayo watu walikuwa wanaizungumzia. Tunarudi kwenye pointi ya msingi ya kuzungumzia tabasamu la binti. Jamani, mnautazama hii video, twendeni kwenye uhalisia. Mmemwona binti akiwa amekasirika? Mnamtazama binti jinsi ambavyo anamwangalia Ali Shabani Kamwe, jinsi ambavyo anafurahi. Mnatazama namna ambavyo pengine unajua kwa sisi wanao vijana rijali ambao tunatambua hivi vitu kwa mawanda mapana, tunaelewa hii ni picha inayomaanisha kitu gani. Tunatambua vizuri tabasamu la binti wa watu.
Anapomwangalia Ali Shabani Kamwe. Sasa hapo just imagine Ali naye kwa bahati mbaya au nzuri anageuka kumwangalia binti alafu anaongea naye. Vuta hiyo picha alafu iweke mezani tuichambue. Sisemi mengi, lakini this has become one of the best interviews so far this year. Na nafikiri ni moja kati ya interview bora sana. So far so good ni kwamba zimeshushwa nondo, tumepata kitu kingine tofauti kukiachana na nyanja za kimpira. Katika nyanja za social tumeona namna ambavyo binti amekuwa na attractive eyes, macho ya kuvutia, namna ambavyo pia pengine anatamani, sijamuona anauliza swali, pengine akili yake haipo katika kuuliza swali, akili yake ina focus katika kumwangalia kijana wa watu kile ambacho anakizungumza. Wakati nzuri pengine you never know binti wa watu ana kitu gani ambacho pengine sifikirii vibaya. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanasema kwamba yo mtangazaji unafikiria vibaya, unafikiria ujinga. No, this makes sense in one way or another. Inawezekana video hii ikamkuta mwenyewe binti akaitazama akafurahiwa nayo. Pengine Ali Shabani kama mwenyewe pia ikamkuta akaitazama akafurahiwa nayo, ikawa na maana kubwa sana. Kwa hiyo sio kwa maana, sio kwa tafsiri mbaya, sio kwa lengo baya, ni kwa lengo zuri la kujenga, ni kwa lengo zuri la kuhakikisha ujumbe unafika kwa watu husika. Sisi tuna tabia ya kuangalia video za Yanga mwanzo mwisho, tunatambua vizuri, tunazifuatilia video za Yanga mwanzo mwisho. Sasa nilivyoiona ile tukio ni kwa sababu akili yangu ilikuwa imewaza mbali zaidi, nikaona yes, it is a time now maybe to send the message via these platforms, maybe wanaweza kaona na chochote kitu kinaweza kikatokea, you never know. Maybe binti wa watu is free, na Shabani kama tunajua siku zote this man is single and this is tunasema ni single ambaye amezeeka kweli kweli. Mmoja kati ya vijana ambao yeye ukimwambia swala la kuoa kwake anaona kama umempeleka mahabusu au umempeleka jela pale Segerea, anakuambia kabisa swala hilo la kuoa kwake ni ever never impossible, ambapo tunashangaa ni kwa nini pengine kijana wa watu ana shida sehemu hatujui, lakini yeye ndio ambaye anafahamu. So far kama yeye ndio ambaye anafahamu, basi tunatakiwa tuwe wapole katika nyakati hizi ambazo kijana wa watu anajitafuta. Anajitafuta kuhakikisha pengine anapata mwenza wake, anajitafuta pengine kuhakikisha anapata yule ambaye anafanana naye. Na ni moja ya interview ambayo imefanyika mara baada, ni interview ya kwanza inafanyika, historia imeandikwa leo. Hii ndio interview ya kwanza inafanyika kwa upande wa Young Africans ikiwa uwanja wa KMC uko na full house. Yanga ndio timu pekee iliyojaza uwanja wa KMC. Never timu yoyote haijawahi kufanya hivyo katika uwanja wa KMC. Historia imeandikwa for the first time. Simba Sports Club wametumia huu uwanja kwa zaidi ya mechi nyingi tu msimu uliopita na msimu huu pia, lakini so far tunaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans wamekuwa wametengeneza rekodi hiyo. Timu inapendwa na mashabiki na mashabiki wamekuwa tayari kujitolea kwa timu yao wakati wote na saa yoyote. This is amazing, this is fantastic, this is so of course important in one way or another. So far so good. Tunazungumzia moja kati ya nyakati bora sana, na nikujuze tu kwamba mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ni